Na kuna program moja nataka niombe nichukue kutoka Machakos niende niifanye Nakuru, na hiyo ni Machakos Youth Service. Hiyo iko sawa sana.
Swali ambayo ninauliza gavana wa Nakuru Susan Kihika ya kwamba kama kuna mtu aliyepata kaunti ambayo ilikuwa imepangwa vizuri ni Susan Kihika aliyekuwa seneta wa Nakuru County. Mkenya mwenzangu, lazima tuseme ukweli. Wakati mjukuu anafanya nzuri tutamsifu mjukuu, lakini wakati mjukuu anafanya mabaya tutamshutumu na kusulubisha mjukuu hili arekebishe tabia yake na mwenendo yake kama kiongozi. Susan Kihika ni gavana yenye hafai. Susan Kihika ni gavana haifai kukua kwenye ofisi mahali popote. Kiwango ya utendaji kazi ya Susan Kihika ni duni. Susan Kihika leo hakisimama kati ya wanawake wale magavana wa saba G7 kule Machakos, Kenyatta Stadium kule Machakos County. Susan Kihika hafai kunena jinsi alikuwa ameongea kati ya magavana kwa sababu amefail kabisa kwa kazi aliyepewa jukumu na wana Nakuru. Wana Nakuru, ninataka kukulaumu nyinyi kuchagua mama yenye ajui kazi ambayo anafaa kufanya. Kama kuna gavana aliyepata njia mwafaka, mpangilio kamili ni Susan Kihika. Gavana wa pili wa Nakuru County Bwana Lee Kinyanjui ni gavana aliyefanya kazi safi. Lee Kinyanjui alifanya mpangilio kabambe, akapanga miji kuu wa Nakuru hadi Nakuru ikatoka kwenye town hadi kwenye jiji kuu wa nne wa Jamhuri wa Kenya. Kisha siasa ya ujinga, siasa ya chama, siasa ya blackmail, siasa ya kudanganya Mkenya mpiga kura ikamfanya Lee Kinyanjui aliyefanya Nakuru County ikapandishwa kwenye hadhi ya jiji kuu wa nne wa Jamhuri wa Kenya akapoteza kiti yake ya ugavana. Wakati Wavinya Ndeti anapambana kujenga level 4 kule Machakos na kupanua Machakos ikuwe kubwa hadi kule Athi River, Wavinya Ndeti ameweka msingi ya kujenga hospitali level 4 kule Athi River ambayo inabeba vitanda 600. Swali ambalo tunauliza Susan Kihika, wakati mama mwenzako anajenga level 4 Athi River na anapanua miji kuu wa Machakos ikuwe kubwa hadi kule Athi River, wewe mwenyewe unabomoa Nakuru kwa ajili ya tamaa ya shamba. Ningependa kuuliza Susan Kihika, gavana wa Nakuru, ni nani aliyevunja level 4 referral kule Naivasha? Wakina nani wanauza shamba ya referral level 4 kule Naivasha? Hospitali iliyojengwa na Lee Kinyanjui County Government wa Nakuru mwaka 2017 hadi mwaka 2022. Kisha gavana ambayo ni babake ni tajiri mkubwa ya kupendukia, gavana ambaye babake ni tajiri sana, vinga vyake kule Nakuru, hajali maslahi. Kisha ananena kwetu, anatuambia kwamba hati nimeona ya kwamba mpangilio kabambe ambayo gavana wenu Wavinya Ndeti amepanga jinsi na kapanga wale vijana ambao wanafanya kazi kule Machakos County. Ningependa kukurai ama kukuambia bila kukuficha, gavana wa Nakuru, ya kwamba hufai kukua kwenye ofisi wa gavana. Hufai kuitwa gavana mahali popote hapa Kenya. Hufai kukaa katika kwenye ofisi ya umma wewe kama gavana wa Nakuru. Ni uchungu, fedhea, ujinga, ukiritimba wa hali wa juu. Wakati gavana amepata ya kwamba mwenzake aliyekuwa mtangulizi wake Lee Kinyanjui amepanga miji kuu wa Nakuru, Nakuru ilikuwa nambari 1 kwa usafi, kisha Kisumu nambari 2. Leo hii ukienda Nakuru imechanganyika. Nakuru imerudishwa hadi kwenye kiwango ya town. Ndugu yangu.
Susan Kihika babake ni tajiri. Susan Kihika mumewe ni tajiri. Susan Kihika ni tajiri. Susan Kihika katika zile shamba ambazo anamilikiwa kule Nakuru wako na quarter. Swali ambayo ningependa kuambia gavana wetu wa Nakuru Susan Kihika ya kwamba kungekuwa na utu leo hii tungeona ya kwamba ile Nakuru Airport ingejengwa, ingeimarishwa, ingeboreshwa, kisha Nakuru ingepanuliwa jinsi Lee Kinyanjui alikuwa na mpango ya kumpanua hadi kule Naivasha. Ya kwamba tangu uchaguliwe tumeona Safari Rally kule Naivasha, lakini baada ya Safari Rally hatuoni faida na msingi ya kuendelesha kaunti wa Nakuru na viunga vyake, ili tuone miradi kabambe. Wakenya wa Nakuru, mwaka wa 2027 ningependa kuambia kwamba mutoe gavana huyu kwenye ofisi, haifai. Ni fedheha ukiona ya kwamba gavana Susan Kihika anasema ya kwamba mimi nimeiga, naenda kufanya. Wakati wagonjwa walikuwa wanang'olewa mashini ya kupumua kwenye hospitali kwa sababu ujinga ya watu wa kunyang'anya hospitali wa Nakuru shamba yake. Sijawahi wala hakuna siku Susan Kihika alijitokeza kama kiongozi wa Nakuru County kushutumu wale waporaji wa shamba. Hakuna siku Susan Kihika alijitokeza kushutumu na kuenda kwenye koti kwa ajili wale wanyakuzi wa shamba. Ningependa kuuliza kwa niaba ya wana Nakuru, ni nani aliyeuza shamba ya Naivasha Hospital Referral Level 4? Tunataka kujua ni nani aliyeuza shamba ya Naivasha Referral. Kama sio gavana huyu hawezi kutuambia kwamba ni nani aliyeuza, tutamshuku ye mwenyewe. Tumeona seneta wa Nakuru Keroche akijitokeza wazi kumshutumu gavana ya kwamba yale dhuluma, yale maovu ambayo inatendeka Nakuru County ni kama gavana anajua. Pili, kuna yale ufichuzi ambayo tuko nayo kwenye meza tunalipika ya kwamba kuna media house moja hapa Kenya ambayo anajaribu kublackmail wana Nakuru ya kwamba yale maovu ambayo inatendeka kule Nakuru hawataki kuanika kwenye vyombo za habari, kwa sababu huyu mwanahabari ama huyu reporter analipwa na gavana, kisha adanganye wananchi kwamba vitu ziko sawa. Gavana wa Susan Kihika, tunajua ya kwamba ground vitu ni tofauti, lakini huyu jamaa wa reporter wa news ambaye anakula pesa kwa ajili ya kublackmail Nakuru County, tutajua yeye ni nani. Na huyo jamaa pia ajipange kupoteza kazi, kwa sababu hatutakubali kugandamizwa. Wakati Wavinya Ndeti anajipanga na Machakos County, gavana wa Nakuru Susan Kihika anabomoa Nakuru County. Wakati Gladys Wanga alipata Homa Bay kama imeporwa, imechakaa, haina mbele wala nyuma, Gladys Wanga anapanga Homa Bay County ili kuwe sawa. Susan Kihika aliyepata Nakuru kama imepangwa vizuri, ye mwenyewe anapangua na kuharibu Nakuru. Gavana Susan Kihika, ni nani aliyeuza shamba ya Naivasha Referral Hospital? Tuweke kando. Anne Waiguru pia ni gavana mwingine hafai kukua kwenye ofisi, ya kwamba gavana Waiguru alikuwa na kashfa ya shilingi milioni 10 ya kusafiri, lakini gavana hakusafiri. Ikambidi atafute Mheshimiwa Raila Odinga amwekee usafi, lakini ilikataa. Gavana wetu wa Kirinyaga Bi Anne Waiguru, chairperson ya magavana hapa Kenya, haifai pia kukua kwenye ofisi. Si magavana wote wanawake wanafaa, wachache ndio wanafaa. Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti, tick namba 1. Gavana wa pili wa Homa Bay, tick namba 1. Swali ambalo tunauliza Nakuru, Ni nani aliyeturoga sisi wana Nakuru? Ya kwamba ilipangwa na Lee Kinyanjui safi. Leo hii Nakuru ni kama kichaka. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi, mchanganuzi wa kisiasa. Nipe support kwa subscribe, like video, comment kwenye comment section. Kama sio nyinyi singekuwepo, ninawapenda. Alamsiki hadi wakati